Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki cha kuzungumzia aljanna wan nar, kuzungumzia pepo na moto. Kwa hiyo tunaendelea katika kipindi hiki kuelezea starehe za moto na habari, kuelezea starehe za pepo na habari zake na starehe zake na vilivyokuwemo ndani ya pepo, na kama tulivyoelezea katika kipindi kilichopita kuhusu namna gani daraja za peponi zilivyokuwa, na kwamba pepo ina daraja nyingi. Kuna watakaokuwa katika daraja ya juu kabisa na kuna watakaokuwa na daraja ya chini, na kuna watakaoingia mapema peponi na kuna watakaochelewa, na pia vile vile kuna watu ambao wataingizwa motoni kisha watatoka na kuingia peponi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe ni katika watu watakaoingia peponi, katika watu wa kwanza kuingia peponi. Ndugu zangu watazamaji, katika sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu pepo katika Qur'ani na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu pepo katika hadithi zake, pepo imesifiwa sana na habari zake ni ndefu sana, na kila tutakavyoielezea basi hapo hatujaweza kufikia kikomo cha ile pepo. Na habari ya pepo ni kama vile alivyoielezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna macho yameshawahi kuona wala masikio yameshaweza kusikia habari za peponi. Yani kila utakavyosikia wewe basi pepo ni zaidi ya hivyo utakavyosikia, wala katika fikra za mwanadamu haijawahi kufikia fikra mwanadamu akafikiria pepo iko vipi. Kwa hiyo hivi vyote ni mifano ambayo anatupigia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume anavyotuelezea, lakini inshallah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi kwenda kuiona hiyo pepo ambayo amewaandalia waja wake wema. Kwa hiyo katika sifa za pepo, ndani ya pepo kuna mambo mengi mazuri, na kuna yani pepo imepambwa na kila jambo ambalo ni zuri. Vitu vya ndani ya pepo ni vitu vya thamani vitupu, hakuna kitu hata kimoja ndani ya pepo ambacho si cha thamani. Yani kila ambacho kiko ndani ya pepo ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevichagua vya kifahari ambavyo hapa duniani hakuna. Kwa sababu pepo ni sehemu ya kwenda yani ni mashukizi mema kwa wale waja wake wema. Basi hakuna mtu ataweza kufika peponi aende akatie kasoro labda mbona hiki kiko hivi au hiki kiko hivi. Hapana, kila atakachokiona mwanadamu atakuwa ni mwenye kukishangaa, kuanzia yani majengo yake mpaka vyombo vyake mpaka mapambo yake na vitu vingine vyovyote. Basi pepo ile imepambwa kwa kila aina ya mapambo. Ukija katika kuangalia mchanga wa peponi, pia si mchanga wa kawaida. Mchanga wa peponi jinsi ulivyopambwa ni mchanga ambao ni wa lulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mchanga wa peponi ni mchanga umejaa lulu, yani mchanga wa peponi ni lulu, na majengo yake ya peponi jinsi ilivyojengwa pepo, basi imejengwa kwa dhahabu na imejengwa kwa fedha. Kwa hiyo pepo imepambwa, pepo imetengenezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijenga pepo kwa mikono yake na amemkirimu mwanadamu kama mimi na wewe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa hao. Ni viumbe sisi ametuumba, na pepo ni kiumbe amekiumba, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kututukuza sisi binadamu, wale ambao tunamuogopa na wale ambao ni Waislamu wema wenye kufanya mema, basi anawakirimu pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mchanga wa peponi ni wa lulu. Lulu ni katika mawe ya dhahabu, mawe ya thamani sana. Ni mawe ambayo mtu si rahisi kuipata lulu. Lulu ni vitu vikubwa, yaani mtu anayemiliki lulu hapa duniani basi huyo ni tajiri mkubwa sana. Lakini wewe kuwa maskini kuliko watu wote hapa duniani, basi utapewa pepo inshallah biidhnillahi taala. Utapewa pepo ambayo mchanga wake ni walulu. Mchanga, sio kwamba hiyo lulu ni moja, mchanga wa peponi unakuwa ni walulu. Kwa hiyo kila kilicho peponi ni kizuri na kila kilichotengenezwa katika pepo ni cha thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni Abi Huraira, Abi Huraira anasema siku moja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tunapokuwa na familia zetu, sisi tunapokuwa na wewe ya Rasulullah, imani zetu zinakuwa ni za juu sana na tunajisikia kama tuko peponi, yani imani zinaongezeka. Lakini tunapokuwa nje na, yani tunapokuepuka wewe, tunapokuwa na familia zetu, tukakaa na wake zetu, basi tunaona kama imani zetu zimepungua, tunaona kama vile yani tumekuwa wanafiki vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno yale kwa Abi Huraira akamwambia, lau takununa ala kulli halin ala alhali allati antum alaiha indi lasafahatukum almalaikatu biakuffihim. Lau kama ingekuwa hiyo hali ambayo ndio hali yenu mtakaokuwa nayo kwangu, hali ambayo mnayokuwa kwangu mimi ndio mtakaokuwa nao maisha yenu yote, hata mkiwa nje na mimi au mkiwa mbali na mimi, basi kama ndivyo mtakavyokuwa hivyo, malaika wangewapa mikono nyinyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mtakuwa ni watu wa hali ya juu sana. Kama hali zenu saa zote nyinyi mwajikuta imani zenu ziko juu na hamtaki kukaa na familia zenu wala nini, basi nyinyi mtakuwa malaika wanawapa mikono na wangewazuru malaika katika majumba yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, lau lam tudhnibu lajaa Allahu biqaumin yudhnibuna kay yaghfira Allahu lahum. Lakini haiwezekani, mwanadamu lazima awe ni mwenye kukosea, ni lazima atafanya vijikosa kosa ambavyo yani imani yake itakuwa ni yenye kupanda na kushuka kulingana na madhambi na yale mema anayoyafanya. Kwa hiyo kama nyinyi mtakuwa hamfanyi makosa, yani daraja yenu imefikia kama malaika hamkosei, basi Mungu ataleta watu wengine alafu wafanye makosa alafu awasamehe madhambi yao. Baada ya kusema hivi, Abu Huraira akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hadithna anil jannati ma binauha, hebu tuelezee basi hiyo pepo. Maana sasa Abu Huraira yuko mbele ya Mtume, atakaongeze imani yake asikilize habari za peponi. Sasa hebu tuelezee ya Rasulullah, vipi uko peponi, ni vipi jengo lake limejengwa na nini, jengo la peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, labinatu dhahabun wa labinatun fiddatun, kuna majengo ya dhahabu na kuna majengo ya fedha. Wa milatuha almisku, na ile sakafu yake ya chini imepambwa kwa miski na inukia miski tupu, imeenezwa na miski. Wa husbauha allulu wal yaqut, na vile vijiwe vyake katika pepo ni kutokana na lulu na yakuti, na yakuti ni katika mawe ya thamani makubwa, yani yenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo zile changarawe zilizokuwepo peponi pia ni za lulu na yakuti. Waturabuha za'faran, na mchanga wake umechanganywa na harufu za za'faran. Man yadkhuluha, yule atakayeingia pepo, yan'amu la ya'bas, ataneemeka katika pepo hiyo, haitoisha hiyo neema yake. Yani neema ambayo atakayokirimiwa mtu katika pepo hiyo, basi ataneemeka hakuna mwisho. Wayakhludu la yamutu, na ataishi katika pepo hiyo hatokufa. Hiyo pepo atakayoingia huyo mtu, basi atakuwa ni mtu wa kuishi milele. La tubla thiyabuhu, wala nguo zake hazitokwisha. Yani nguo kwanza, nguo za thamani, nguo za hariri, nguo zimepambwa vizuri, yani mfano wake hakuna hapa duniani nguo za peponi. Kwa hiyo nguo zake itakuwa ni haziharibiki, nguo zake kila siku ziko vile vile. Wala yafna shababuhu, Wala ujana wake hauishi. Yani saa zote na miaka yote atakayoishi peponi na ataishi milele, na ujana wake pia uko vile vile. Kwa hiyo Abu Huraira akashikwa na hamu, alikuwa amekaa na Mtume akataka kujua habari za peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtafsiria sasa kwamba habari za peponi bwana ndio hizi. Abu Huraira amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam jengo lake likoje? Mtume akamwambia jengo lake bwana limejengwa na dhahabu na fedha. Fedha za peponi sio fedha za huku duniani, na dhahabu za peponi sio dhahabu za hapa duniani. Huo ndio mjengo wa peponi ambao umejengwa. Na akamwelezea kuhusu mchanga wake na changarawe zake zile ambazo ziko katika ardhi ya peponi, basi ni lulu, imetengenezwa na lulu na yakut. Yakut ni katika mawe ya thamani sana ambayo haya hayapatikani kwa urahisi, hata hiyo lulu yenyewe haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ndio ardhi ya peponi vile ilivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atakayeingia peponi mtu ataneemeka, hani neema yake haikatiki, na atakayeingia peponi atakaa milele hatokufa, na mtu atakayeingia peponi nguo zake haziharibiki, haziozi wala hazitiwi kiraka, yani hazipasuki pasuki wala hazinuki majasho wala nini, hazihitaji hata kufuliwa. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na ujana wake mtu atakayoingia peponi basi hautokuisha, atakuwa ni kijana kila siku. Na hili ndio jambo watu wengi wanapenda, mtu kila siku yeye akiwa mzee anasikitika kwa nini anakuwa mzee. Kwa hiyo ujue peponi hakuna uzee, wala hakuna mtu ataingia peponi akiwa ni mzee. Watu wote watakuwa ni vijana, watapoingia peponi ni vijana tena wenye nguvu, mashababu kisawasawa. Ili wapate zile starehe kisawasawa, basi lazima wawe ni vijana na wenye nguvu wa kuweza kustarehe vizuri katika pepo ile ambayo amewaandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoielezea ile hali ya peponi, kisha akamalizia maneno yake kuwaambia thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudishwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza maneno yake baada ya kuisifu pepo, akasema watu watatu dua zao hazirudishwi. Akasema al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, yani kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye anaangalia haki, kiongozi ambaye hadhulumu wale wanaowaongoza, kiongozi ambaye hafanyi ghishi, hawafanyi ghishi wale ambao wanaowaongoza, kiongozi ambaye yeye anamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiongozi ambaye anatekeleza wajibu wake na anafanya kazi ya kufanyia wale aliokuwa akiwaongoza, basi na hadhulumu mtu, na mtu akidhulumiwa basi ataitetea haki yake mpaka ipate. Kwa hiyo huyu ndio kiongozi ambaye ni al-adil, huyu basi dua yake akiomba hairudishwi. Kwa hiyo mtu kama amefikia, kama yeye ni kiongozi mzuri, basi dua yake hairudi, basi ni bora aombe apewe pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ataomba basi aombe Jannatul Firdaus. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa pili, wasaimu hata yuftir, na yule mtu ambaye aliyefunga mpaka afturu. Kwa hiyo mtu ambaye amefunga dua yake inakubaliwa. Kwa hiyo kama mtu amefunga basi azidishe katika dua zake kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsogeze katika pepo na amuingize katika pepo. Kwa hiyo hawa watu wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua zao hazirudi. Na mtu wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa da'watul madhlum, na da'wa ya dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, tuhmalu ala alghamam, dua yake inabebwa katika mbingu haraka haraka, watuftahu lahu abwabu samawati, na dua yake mtu mwenye kudhulumiwa basi inafunguliwa mbingu zinafunguka haraka haraka kuifikisha dua hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu rabb, na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa izzati wa jalali, na apa kwa uwezo wangu na utukufu wangu, la ansurannaka, nitakunusuru wewe uliodhulumiwa, walau baada hin, na hata kama ni baada ya muda. Kwa hiyo ndugu yangu, uogope dhulma.
Kwa sababu mtu ambaye umemdhulumu akikuombea jambo lolote, wewe utapata matatizo. Na sisi hatutaki matatizo, sisi tunataka pepo, tunataka tustareheshwe siku ya Kiyama. Kwa hiyo usijekuwa wewe unajitahidi kufanya ibada na unafanya mambo mazuri, lakini ukija ukakwama katika sehemu moja ambayo ni ya dhulma, kwa sababu dhulma ni kitu kibaya. Dhulma haidumu, na dhulma inaangamiza, na dhulma ni kikwazo siku ya Kiyama. Siku utakayo mtu atakuja na anakuja na mathawabu yake mengi sana, amekusanya mazaka, amekusanya matahajudi na salatu leili na swala na ibada nyingine, amefunga na nini, lakini kumbe amefanya dhulma, amewadhulumu watu, amewadhulumu watu mali zao, amewadhulumu watu heshima zao, amewavunjia watu heshima zao, amempiga huyu, akala mali ya huyu, akamsema huyu, akamsengenya huyu, akamfitinisha huyu, akamfarikisha mtu na baba yake, akamfarikisha mtu na mke wake, akamfarikisha mtu na familia yake na ndugu zake na marafiki zake. Hizi zote ni aina za dhulma umezifanya mwanadamu. Siku ya Kiyama itakuwa ni matatizo makubwa sana. Na yule mtu uliomfanyia dhulma, ikiwa kweli ni dhulma, basi ogopeni dua za wenye kudhulumiwa. Watu waogope katika dunia hii, hakuna kitu kizito kama dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza watu kudhulumiana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mimi ndio jabari, mimi ndio mwenye uwezo, lakini mwenyewe mimi nimejiharamishia dhulma. Inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, mimi mwenyewe na uwezo wa kufanya ninavyotaka, lakini simdhulumu mtu, na nyinyi msidhulumiane. Nyinyi binadamu msidhulumiane. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ikiwa wewe unahitaji pepo ya Mwenyezi Mungu, basi uangalie vitu kama hivi. Na unapokuwa umefunga au ni imamu kiongozi mwadilifu, basi jitahidi kwamba wewe usije ukadhulumu watu. Na ikiwa ni kiongozi mzuri, basi una uhakika unafanya uadilifu, ni nafasi hiyo kumuomba Mola wako akujalie kila la kheri, na omba sana akupe pepo yake. Na pia vile vile mtu aliyefunga saumu, mtu ambaye yuko kwenye saumu, saumu ni sababu ya mtu kukubaliwa ibada, dua zake. Kwa kipindi kile chote ambacho mtu amefunga, ajitahidi aombe mambo ya kheri, aombe mambo mazuri, na wala usitumie sababu hiyo kwenda kuwaombea watu vibaya na kuwalaani, kwa sababu kuna mtu mwingine anajiona yeye amefikia daraja ya kwamba yeye kazi yake kuwalaani wenzake na kuwaombea mabaya. Na pia vile vile mtu ambaye amedhulumiwa pia akisubiri, akamuomba, akamsamehe yule mtu, Allah atamlipa mambo makubwa zaidi. Lakini kila mtu ana haki yake na kila mtu ana roho yake. Ikiwa mtu atashindwa, akimuombea yule mtu dua ya mwenye kudhulumiwa, dua yake basi ni yenye kukubaliwa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba pepo imetengenezwa na pepo imejengwa vizuri, na majengo yake ni ya dhahabu na fedha, na ardhi yake imetengenezwa na lulu na yakuti na inanukia miski. Ndani ya pepo kunanukia vizuri sana. Baada ya hapo, ndani ya pepo kuna vyumba. Baada ya mtu kupewa, yani kupewa katika dunia, yani katika pepo yake amepewa yani nafasi yake ya peponi, basi ndani ya pepo kuna vyumba ndani ya pepo. Na pepo hiyo ya vyumba hivyo, kila mtu amepewa vyumba vyake tofauti tofauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'ani kwamba watu wa peponi baada ya kuingia peponi watapewa vyumba. Yani kuna vyumba, maana ni majumba, yani ndani ya nyumba kuna vyumba, kwa sababu mtu mmoja atapewa jijumba kubwa sana ambalo jumba hilo ni zaidi ya dunia na ardhi, yani mbingu na ardhi mara 10 yake. Ni yake peke yake, mtu anaishi peke yake katika jumba hilo na watu wake na starehe zake na wake zake na wale waliomzunguka. Kwa hiyo na katika hayo majumba kutakuwa na vyumba ambavyo vimegaiwa, katika kila chumba nacho kimetengenezwa.
Yani kila chumba nacho kimeshaekwa watu wake wa kukuhudumikia, na kila chumba kimewekwa na wanawake special wamekaa ndani ya chumba hicho, wamekaa kwa ajili ya kumhudumikia huyu bwana, yani anachotaka yeye. Kwa hiyo ndani ya pepo vimegawanywa pia, kuna vyumba tofauti tofauti kulingana na yule mtu atakavyopewa ile pepo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lakini alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah. Wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala watapewa vyumba katika pepo, tena vyumba ambavyo viko juu chumba, yani chumba, yani kila chumba kiko juu ya mwenzake, kuonesha kwamba peponi kuna vyumba. Kwa hiyo vyumba vimejengewa juu, chumba juu ya chumba, chumba juu ya chumba. Kwa hiyo ndani ya pepo kutakuwa na vyumba tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, hao waliokuwa wameishi duniani vizuri wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala na wakafanya yale mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi, basi hawa yujzauna alghurfata, watalipwa vyumba, watapewa vyumba bima sabaru, kwa yale waliosubiri. Kwa sababu haya yote yanahitaji subra. Yani subra zimegawanyika katika aina karibu tatu. Subra kwa kusubiri katika kufanya mema, na subra ya kusubiri katika kuacha maovu, na subra ya kusubiri katika yale masaibu yanayompata mtu. Kwa hiyo vitu viwili, subra katika kufanya mema, katika kufanya mema kunahitaji mtu awe na subra sana. Yani bila ya hivyo huwezi kufanya mema. Inatakikana utoke hapo uende msikitini ukaswale, utoke hapo utoe pesa zako, utoke hapo uende Maka ukahiji, utoke hapo sijui ufunge. Yani hii ni ibada inahitaji subra pia vile vile. Na pia vile vile subra katika kuacha maovu. Umeona jambo nafsi inalipenda, basi ukaizuia. Yani subra, unafanya subra katika kuacha maovu. Unaona kabisa hii mali hii mimi naweza nikaichukua, na hata pengine mwenyewe asielewe, mimi nikaichukua bila kujua mtu, lakini ukaacha, ukafanya subra. Basi hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika yujzauna al-ghurfa, ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, hawa watalipwa vyumba kwa yale waliokuwa wakisubiri katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, ujue kwamba siku ya kiyama peponi, baada ya mtu kuingizwa katika pepo, anapewa vyumba ndani ya pepo. Baada ya kupewa majumba makubwa makubwa, anapewa yani jumba hilo limeshagawanywa, yani vyumba vimekamilika ndani, kila kitu kipo, hakuna kitu ambacho hakipo katika vyumba hivyo. Kwa hiyo kwa habari hizi, mtu akisikia kama habari kama hizi, basi anapata moyo na imani inaongezeka. Ndio wale watu tuliozungumza katika kipindi kilichopita, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wakitajiwa maneno ya Allah, wakitajiwa aya za Mwenyezi Mungu, wakitajiwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani zinazidi. Kwa kweli, kwa kusikiliza maneno haya, ikiwa mtu imani yake haiongezeki na hahisi kama yeye atapewa pepo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue huyo ni mtu mwenye hasara sana, kwa sababu mazungumzo kama haya ni mazungumzo muhimu kuliko mazungumzo yote katika mazungumzo ya duniani, kwa sababu ndio mwisho wa uhai wako na ndio akhira yako na ndio mwisho wa maisha yako. Ikiwa wewe mwisho wako utakuwa ni mzuri, basi umefaulu ndugu yangu Muislamu, na ikiwa mwisho wako utakuwa ni mbaya, utumbukizwe katika moto, uende ukaadhibiwe, iwe ni balaa juu ya mabalaa, hiyo ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wale watu wema, akawaahidi kuwapa starehe kama hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia maghfira waja wake wema, na atawaingiza katika pepo yake. Na ndio maana kuta yule mwanamke mke wa Firauni, baada yeye kuona haki akaifuata, akaslimu pamoja na Musa alayhi salam, na akakufuru dini ya Firauni.
Na akawa hayuko pamoja na Firauni kwa sababu Firauni alidai kwamba yeye ndio Mungu na Musa ni muongo, akamkanusha Nabii Musa. Yule mwanamke hakuangalia ufalme wa Firauni, kwa sababu alivyosikia kama kuna pepo ya milele na kuna malipo makubwa atamlipa Mola wake, basi yule mwanamke hakurudi nyuma, akaacha ufalme wa Firauni. Na Firauni alikuwa na ufalme mkubwa sana, lakini baada ya hapo yeye hakufikiria. Na Firauni alivyojua kama mke wake amesilimu akamwadhibu. Firauni alimwadhibu mke wake vibaya sana mpaka akamuua, lakini yule mwanamke hakurudi nyuma na akaomba kwa Mola wake, akamwambia ya Rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu katika Qur'ani akisema, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Mwanamke huyu alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mimi habari ya dunia siitaki tena, mwache Firauni aniue anikatekate vipande vipande, lakini mimi ya Rabbi nikikosa nyumba kwako mimi ndo nitakuwa nimepata hasara. Kwa hiyo ya Rabbi nakuomba unijengee mimi nyumba peponi. Kwa hiyo mwanamke huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja katika Qur'ani kwamba ni katika wanawake wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka atakuwa amewajibu dua zake, ameijibu dua yake mwanamke huyo ambaye aliposikia habari za peponi akapata hamasa na akaacha ufalme wa Firauni. Na ndio tunatakiwa sisi tuwe, tusiangalie starehe za dunia zikatukosesha starehe za akhira. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika watu wema na tujalie ni wenye kusikiliza mambo mema na kuyafuata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anakwenda